Niwasalamia ya kwanza, naomba munisaidie mjukuu wangu, sina chochote, sina uwezo, mimi sina bwana, mimi ni mjane, mimi ni mzee. Hata saa hii ndio natoka tu kwa shamba kutafuta makaratasi. Munisaidie, naomba munisaidie jameni, mjukuu wangu atoke, alafu na hiyo mwili wazike. Sina namna, naomba tu serikali.
Naitwa Regina Asere Aluku. Mimi ndio msichana yangu hako Referral Hospital Busia. Mtoto aligonjeka tarehe 10 mwezi wa pili, tukapeleka hospitali tarehe 20, kuenda Alupe wakatuambia pelekeni wapi? Busia. Tukaenda Busia wakalazwa, kulazwa direct wakapelekwa wapi? Kwa oxygen. Kwa hiyo oxygen si kukuwa na pesa siku hiyo ya kuregister SHA. Mtoto akakaa 3 weeks akiwa kwa oxygen. Sasa vile alikaa hapo, nikakuja nyumbani kuchukua simu, kuenda kurudi kwa hospitali kuiba hiyo picha ya mtoto ndani pale. Nikapiga mtoto picha, tumbo yake ikaonekana. Nikatoka Busia, from Busia up to hapa Amasago, kutoka mguu, nikiombaomba msaada. Ninapotoka huko, nikafika hapa saa 2, kweli ninaonyesha kila mtu. Naomba msaada, mtoto wangu hako hospitali, anatakikana apelekwe Eldoret operation. Hakika mbele Mwenyezi Mungu alinipea nini? Kila mtu nikionyesha picha ananipea nini? Ananipea pesa, mwingine 20, mwingine 20, mwingine 50, mwingine 100, mwingine 1,000. Nikafikisha 6,000. Kukuja hapa asubuhi nikaamuka, nikaanza mwendo tena mguu mpaka huko kuambia daktari nimepata pesa ya SHA. Nikaelezwa niende kwa afya nini center, afya center niangalie mtoto, ni register mtoto waingize kwa system. Kwenda huko wakapata jina ya mtoto iko na ya mama yake. Nikarudi huko moja kwa moja. Siku hiyo wakaniambia nilipe bili ya 14,000. Sikukuwa nayo. Nikamwambia daktari siwezi kupata hiyo pesa saa hii. Daktari akaniambia 24 hours anataka hizo nini? Anataka hizo pesa. Tena mimi nikatoka nje ya gate, nikaenda na hiyo simu kwa nini, kwa soko. Nikasanyasanya, nikaombaomba, nikapata 3000. Kupata hiyo 3000 nikamwambia daktari, "Sister, nimepata hii 3,000." Sister akaniambia wewe ni hiyo ni mchezo. Nikasema mimi hakuna penye ninaweza kupata. Hakuna penye ninaweza kupata. Mimi nikarudi na hiyo, nikampatia msichana pesa hiyo ili atumike wapi kwa hospitali, kununua pampers, kununua vitu ndogo ndogo yenye ilikuwa inatakikana. Nikarudi nyumbani. Kurudi nyumbani nikakaa, nikakaa. Ikafika tarehe 1. Fika tarehe 1 msichana ananipigia simu, "Mama, Nedia amekufa." Mimi asubuhi nikaamuka na mapema tena kukanyaga mguu mpaka huko, nikapata hakika mtoto amekufa. Kukufa hiyo nikaita baba yake. Kuita baba yake, ukweli alikuja. Kukuja hapo kufika, tukaenda kuona mtoto, mtoto alikufa. Nikamwambia daktari, sasa vile mtoto amekufa hivi, tutafanya nini? Wacha nipeleke hii nini? Nipeleke mwili ya mtoto, twende tuzike, ama msichana baki. Daktari akasema haiwezekani kama hauja clearing balance ya 74,000 ndio walikuwa wanataka. Sasa siku hiyo nikalala hapo nikibeg daktari, mi naomba tu nini, mwili ya mtoto niende nizike, basi msichana baki. Wakakataa. Kukataa hapo nikamwambia sasa, nikamwambia nikaenda nini kwa room yao, nikamwambia daktari, sasa penye imefika mimi siwezi, hizi mikono hazitoshani, mimi peke yake na msichana yangu ndio tuko. Kitu chenye iko, andika jina ya Nedia kwa nini, kwa uso yake, mpeleke wapi? Mpeleke mochari. Sasa sisi tutarudi nyumbani. Hata nikirudi nyumbani hakuna namna vile nitafanya. Yule baba yake pia Hana namna. Vile nilienda kwao huko, hakika nikaanza kulia tu, shida ya huyo baba kushinda kwanza yangu. Nikaanza kulia. Tukakaa, tukakaa, Karen akaniambia, mama, sasa kitu chenye iko nimepelekwa kwa gorofa. Pale kwa gorofa huwezi kutoka. Nikasema, hey, sasa nitafanya nini? Nitafanya nini? Wamepeleka msichana wangu, hakukuwa mgonjwa, mtoto ndio alikuwa mgonjwa peke yake. Sasa wenye hawalipi deni wanapelekwa kwa gorofa na wanakaa huko. Hiyo ikawa hivyo, nikarudi nyumbani hapa kukaa hapa nyumbani tena, wananipigia, daktari ananipigia simu, mmefika wapi? Mimi nikamwambia mimi sijafika mahali popote, wacha nijaribu watu wa kijiji, watu wa ukoo kama wanaweza kunisaidia. Sasa nimeona hapo pia hakuna, wameweka vichwa chini. Kwa usaidizi ya huyo msichana, dada yangu mwenye anaitwa Beatrice Mela anafanya Bumala, na kijana yake Emeriko anatengeneza nini? Anatengeneza tu masimu, ndio huwa wanamsaidia huyo msichana chakula ya kukula hapo. Hiyo ndio ninaomba serikali munisaidie.
Twende kazi.
Majina ni Elinansi Kizito. Ninaomba wahisani wabunge wapate kusaidia msichana yetu. Kwa hakika kweli hakuna mbele wala nyuma, ni watu wa kulimia watu ndio wapate chakula wala hata sabuni. Sasa tulikuwa tunaomba serikali na hospitali wapate kuachilia msichana yetu na mjukuu akaje nyumbani wakamzike, juu familia kweli haina msaada yoyote. Tunaomba wawasaidie. Na msichana yetu hakuwa mgonjwa, mtoto ndiye alitoka hapa akiwa ni mgonjwa, kufika hospitali na ndio ikafika mahali imefika hadi akatuacha. Tunaomba tu wa serikali itusaidie msichana wetu akapate kurudi nyumbani akazike mtoto, akapate pia kuwa na furaha.
Mimi kwa majina naitwa Margaret Sempa. Sisi tuko na huzuni sana. Huyu msichana ananiita mama, lakini tuko na huzuni. Vile alikuwa mtoto wake mgonjwa, akapelekwa hospitali, baadaye tukasikia amefiwa, tumesikia vibaya. Sasa msichana wetu wamefungia huko kwa sababu ya bili ya 74,000 na hatuna uwezo. Sisi pia majirani tumejaribu kuangalia angalia, hatuna. Na baba huyu msichana akisikia hivi na hivi, ako huku mbali, yeye anataka kugombana na bibi, lakini hana uwezo. Hata angekimbia hapa nyumbani angalie jinsi vile boma yake inakaa, yeye pia ashughulika vile, anasema yeye hawezi kuja. Sasa huyu mama asipotoka Makatala, asipoenda wapi, ni hivyo. Dadake saizi ndiye anamsaidia chakula huyu mtoto. Hata sisi pia kwa majirani tunakaa tu hivyo, vile anashughulika ndio sisi pia tunashughulikia. Tumesikia vibaya sana kwa huyu mtoto, na tunaomba huyu mtoto wawachiliwe, azike mtoto wake. Kama kuna ingine nyuma bado watamalizia.
Naomba haizani serikali, wabunge wote, wagavana, mnisaidie ili niweze kutoa msichana wangu hospitali pamoja na mjukuu yangu. Mimi nimekwama. Hata saa hii vile mnaniona hivi, nimetoka kwa shamba na ninarudi, na niko na mtoto wa huyo msichana hapa ananisumbua. Sina chochote chenye ninaweza kupatia mtoto mpaka niende kulimia mtu ndio nipate pesa ya kumnunulia chakula. Hiyo ndio naomba.
Iko sawa.